La kuongeza muda wa kuendelea kuzuia wakili Angela Mulwa anayechunguzwa kuhusiana na gari linalodaiwa kuibiwa lililohusishwa na mauaji ya Daktari Victoria Mutiso. Mahakama hiyo sasa itatoa uamuzi kesho. Faith Wangare anaeleza mengi zaidi.
Mahakama ya Mavoko leo imekataa ombi la upande wa mashtaka la kumzuia wakili Angela Mulwa kwa siku 7 zaidi. Mahakama ilisema uamuzi wa kumshtaki au la ni jukumu la mkurugenzi wa mashtaka ya umma pekee na halitaingililia mamlaka hiyo. Lakini ikaamua kuwa upande wa mashtaka ulishindwa kutoa sababu ya kutosha kuhalalisha kizuizi zaidi.
Accordingly, the prosecution's application for further 7 days is hereby declined. The respondents shall be released forthwith, subject to the following conditions. 1. Each respondent shall execute a bond of 1 million with the one surety of a similar amount.
Baada ya amri ya kizuizi kuondolewa, mjadala uligeuka jinsi Mulwa atakavyoachiliwa. Wakili wa utetezi Danstan Omari aliomba mahakama imwachilie kwa dhamana ya pesa taslimu ya shilingi 500,000 badala ya dhamana shilingi milioni 1.
The procedures of processing the bond is public knowledge that it might take another 7 days, even if her colleagues want to assist a colleague with the bond terms. The bureaucracy in it will take 7 days. The state
For the attendance of this critical investigation.